Ndio, ni mnyama pekee ambaye anatuwakilisha Watanzania, ni mnyama pekee ambaye anakwenda kucheza fainali yake ya pili pale visiwani Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex ulioko huko visiwani Zanzibar. Shughuli itakuwaje? Mchezo wa kwanza ulitamatika kwa mnyama kukubali kipigo chembamba cha mabao 2-0. Je, mnyama anaweza kupata mabao matatu na kutwaa taji hilo ambalo ni ndoto ya wanasimba na Watanzania wote kwa ujumla? Shughuli inabaki kwetu Watanzania, kwa maana ya kwamba kuwaombea, lakini pia kuhakikisha ya kwamba tunaisapoti timu hiyo iweze kubeba taji hili, kwa maana Simba ikishinda Tanzania imeshinda, Simba ikishinda Tanzania imeshinda. Lakini jukumu kubwa pia liko kwa Mwalimu Fadlu pamoja na kikosi cha timu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupambana kwa jasho na damu ili kuhakikisha ya kwamba wanalibeba, na kauli mbiu tunasema hili tunabeba. Florence Renatus, tuko vizuri?
Yaani uhalisia kuna mtu mmoja ameniambia hivi, ngoja sasa nikusimulie.
Ndio.
Aliniambia hivi, wanaoamini Simba atashinda. Sawa, tunaoamini Simba atashinda.
Tunawaamini sisi hapa. Mnatupa ujumbe gani? Yes.
Akasema mimi sina shida kama Simba atashinda.
Okay.
Simba atashindaje? Hapa ndio ambako natamani kuona.
Sisi mechi tumeimaliza.
Tuzungumze mpira wewe.
Mechi tumeimaliza.
Naona unanichanganya tu.
Nisikilize mdogo wangu, mechi tumeimaliza na sisi wa Tanzania tunasubiri tu Simba kulibeba hili. Kuna riziki kidogo tuweke?
Kuna risk.
Yeah.
Yaani mimi niweke hela sababu ya mpira?
Kuna riziki kidogo tuweke?
Ah, mimi dini yangu inakataza kamari.
Hakuna dini inaruhusu kamari.
Ehe.
Lakini mkiwa wabishi huwa ndo tunataka tupate riziki zenu.
Haya Cisco.
Hili tunabeba. Mipango yote iko sawa.
We mluguru kwenye
Labda watu waende wakaharibu, na atakayeharibu tunaharibu na yeye na familia yake. Tusikilize sisi.
Jumanne Muliro hajakusikia tu.
Viongozi wetu washasema ambao wanatuwakilisha Tanzania, kwa sababu Simba sinawakilisha Tanzania. Kwa hiyo viongozi ambao wakizungumza kina Ahmed Ali, Mzee Dalali, wanawakilisha uzalendo, maana Tanzania wote tunatii.
Kwa hiyo leo una support hizo kauli?
Sasa wameshasema viongozi,
Hujajibu swali.
mimi si support, ila wamesema viongozi.
Usupport. Kuona upo kwenye wale ambao mkitokea mkakosa kombe mnataka mtafute familia za watu mzisambaratishe. Hebu tuchambue pia sisi kacha baba.
Inaweza katafuta familia yako. Bwana, tutazame Florence Renatus, ni fainali ya pili hii, lakini nimetoka kumsikiliza mwakilishi kwa upande wa wachezaji
Mamadou Lamine Kamara.
alichokisema, naomba nukuu yake kidogo.
Alizungumza jana kwenye press kuelekea mchezo wa leo na kusema ya kwamba wanafurahi sana kutokucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Amesemaje? Akaongezea akasema mchezo huu unavyochezwa pale visiwani Zanzibar kwenye dimba la New Amaan, sisi tuko sawa. Yaani saikolojia yetu iko nini?
Sawa.
Iko vizuri, kwa sababu tulikuwa tunaamini tukicheza Mkapa, yani kuna saikolojia anakuambia sisi tulitengeneza tukicheza kwa Mkapa lazima ufungwe. Kwa hiyo kama vile wanatutisha hivi, yani wanatufokeaje kwenye utawala wetu?
That's good.
Yaani wanatuonaje kwamba yani sisi hawafahamu kwamba Zanzibar pia ni Tanzania, au kwa Mkapa kuna nini? Wao hawafahamu kwamba kama New Amani pia.
Atmosphere. Cisco atmosphere ndo inamata zaidi.
Sasa New Amaan yenyewe ile iko karibu, ile ndogo ile ndio atmosphere watakimbia
Sasa inatofautiana gani sana na nani? Na ule uwanja wa Manispaa ya Berkane? 12,000 kwa 15,000, si 3,000 tu hapo katikati.
kule kwao.
Huku kwa sasa wameshakwambia wako vizuri kisaikolojia, yani wanahisi wako nyumbani.
Kwetu. Wewe unataka usemaje? Hebu niambie.
Kitu cha kwanza ambacho watu wanatakiwa waelewe ni kwamba Berkane, moja ya kitu chake cha msingi, anataka kutafuta goli kwenye mechi ya leo.
Alisema mwalimu wao, ndio.
Ya, anataka goli kwenye mechi ya leo ili aendelee kumpa uzito Simba.
Unafikiri Florence Renatus, unafikiri utakuwa ni mchezo wa aina gani kiufundi zaidi? Tuanzie hapo.
Yeah, of course tumepiga story. Haya, turudi sasa kwenye tactical. Ya, hapa ndio ilipo football yenyewe.
Yes.
Kitu cha kwanza ambacho natamani tuzungumze, alizungumza kocha mkuu wa kikosi cha Berkane Moin Shabani, akasema ya kwamba Simba ni timu nzuri sana na wachezaji wazuri, lakini wachezaji wake wanakosa kitu kinaitwa fitness.
Ndio. Ndio. Sawa. Okay.
Kwa hiyo kupitia kukosa kwao fitness ndio sehemu ambayo yeye alichukulia weak point ya yeye kuweza kuwafunga Simba, kama unanielewa vizuri.
Ndio.
Mtu yoyote Cisco akikwambia timu yako haina fitness, fitness ni jambo ambalo limekusanya vitu vingi sana kwa wachezaji. Mtu anaweza akakwambia yani kwamba Kapombe hana fitness.
Kwamba Mohamed Hussein ana fitness, sijui Shamu, sijui Abdulrazak Hamza, sijui Mpanzu, sijui Kibwa, wote hawana fitness.
Yeah.
Mwalimu alijumuisha vitu vingi sana hapa katikati.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo Moin Shabani anaamini ya kuwa Simba ilikuwa na uwezo wa kupata matokeo kama wachezaji wake wangekuwa na fitness.
Ndio.
Unanielewa vizuri? Sasa fitness kwa ujumla unakuwa unazungumzia vitu gani?
Nakupata vizuri.
Yaani unaweza kuwa unajiuliza hili swali nawe pia Cisco.
Ndio.
Yaani ukisema fitness kwa ujumla hapa katikati umeweka vitu gani? Kitu cha kwanza unazungumzia pace kwa maana ya kasi ya mchezaji uwanjani.
Sawa.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Kasi ni moja ya jambo ambalo linaonyesha fitness ya mchezaji wako.
Okay.
Unanielewa vizuri?
Yes, nakupata vizuri.
Yaani ile uwezo wake wa kukimbia kwenda kutafuta mpira, uwezo wake wa kukimbia pindi anapokuwa na mpira. Sawa eh?
Yeah.
Ukilinganisha na timu ambayo inafanya pressing. Yaani nitakuja tujibu nikwambia aina gani ya game ambayo tutaiona leo.
Okay.
Unaelewa vizuri eh?
Yes.
Kitu cha kwanza nimesema ni kasi. Jambo lingine ambalo mwalimu alilizungumzia kuhusu fitness ni strength, kwa maana ya nguvu ambazo wachezaji wanakuwa nazo pindi anapokuwa na mpira.
Sawa.
Unanielewa vizuri kwamba una uwezo wa kukaa na mpira, mchezaji timu pinzani akaja kuja tunasema kukuharasa uchukue mpira na asiweze kuchukua mpira na wewe ukaondoka na ule mpira.
Nakuelewa vizuri Florence. Okay.
Unaelewa vizuri?
Nakupata vizuri.
Hapo tunazungumzia pia fitness. Kwenye fitness kuna kitu kinaitwa agility. Hili ni neno kidogo la kiufundi. Agility kwa maana ya uwezo wa mchezaji kwenda kuufuata mpira akaukosa, then akabadilisha mwelekeo haraka kwenda kuutafuta tena ule ule mpira. Nikupe mfano. Unaziona hizi timu ambazo tuzungumzie kwenye ligi yetu, ndio uelewe nini yule mwalimu alikuwa anazungumza.
Yeah.
Hizi timu ambazo zinashiriki kwenye ligi yetu, wakiwa na mpira unamuona labda center forward wa kikosi cha Simba, labda Mukwala wa Ateba, anakimbia haraka kwenda kukaba ule mpira.
Ndio.
Ule mpira ukipiga ukaenda kwa center, kwa mchezaji mwingine, anakimbia haraka kwenda kufuata ule mpira. Ila ukipiga ukaenda kwa fullback, Ateba haendi. Sijui umenielewa vizuri Cisco?
Nakuelewa vizuri Florence Lenatus.
Sasa hicho ndicho ambacho tunaizungumzia kwenye agility.
Yeah.
Kwamba yani mwalimu Moin Shabani aliona hicho kwa wachezaji wa Simba. Wachezaji wake akina Yusufu Dao, Munsun sio na wengine wakuwa wakianzisha mpira. Akimpa huyu mwingine akampa huyu, akaipokea Sini Labir, Ateba haendi tena kutafuta ule mpira. Kwa maana yake movement yake, yani kasi yake ya kukimbia sio kubwa sana kama mkiamua kucheza kwa kuutanua zaidi uwanja.
Okay.
Sasa nielewa vizuri, litakuwa ni ngumu sana kwa wao kuweza kuchukua mpira.
Ndio. Nakuelewa vizuri.
Kwa maana ya wao wakishaenda kwenye movement ya kwanza, movement ya pili, ya tatu haendi. Ndio kitu hicho ndani kimo kwenye hicho kitu kinaitwa fitness imo ndani yake.
Sawa.
Unanielewa eh?
Yes.
Kuna kitu kinaitwa coordination kwenye fitness. Coordination kwa maana ya kwamba viungo vyako vya mwili vipo vinatekeleza jambo, lakini wakati huo huo at the same time inataka kutekeleza jambo lingine.
Sawa.
Ili mwalimu aliliona kwa wachezaji wa Simba. Ndio maana akasema hawana fitness.
Ndio. Okay.
Hakututukana. Sidramovic aliwahi kuzungumza kwamba wachezaji wa ligi ya Tanzania hawana fitness.
Wachezaji wa ligi ya Tanzania wana changamoto ya fitness.
Hata wa Yanga alisema kitu cha kwanza nimekiona kwenye kikosi cha Yanga, hawana nini?
Fitness. Fitness.
Fitness. Coordination kwa maana ya kwamba ni ngumu sana kwa mchezaji wa Tanzania anacheza ligi yetu kumkuta ana move na mpira. Si unanielewa vizuri eh? Wakati ana move na mpira, akili yake imwambie piga shuti, akapiga kwa wakati huo, hawezi. Yaani lazima atapoza, si atapiga chenga, atautuliza mpira, atakuonyesha nini anataka kwenda kufanya. Si umenielewa vizuri Cisco?
Okay. Nakuelewa vizuri Florence.
Kwa hiyo kwa Moin Shabani akakiona hichi kitu. Hasa alikiona kwa Ateba, Hawa na Mpanzu. Ndio maana akasema hawa wachezaji hawana fitness. Kuna space ambazo una hope movement ya Mpanzu anatakiwa kutekeleza jambo la kupiga shuti pasipo hata kumuonyesha mpinzani nini anataka kufanya. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Sasa haya yote aliyazungumza kutokana na aina ya mfumo ambao aliingia nao ndani ya dakika 20. Kama unakumbuka vizuri tulichambua sana hii game. Si unanielewa?
Yeah.
Kipindi inaenda kuchezwa.
Ndio.
Nikakwambia ndani ya hizi dakika 20 ambazo Fadlu alisema atatumia kumsoma Moin Shabani, Moin Shabani akazitumia kuweza kumfunga Fadlu.
Yeah.
Sawa eh? Kwa sababu Simba waliamua kucheza aina yake ya football ya kila siku. Alichokifanya Moin Shabani ni kuwapress Simba haraka sana. Alivyowapress Simba ndio ambako sasa neno hawana fitness likaonekana.
Likaonekana.
Sawa eh? Uwezo wa kukaa na mpira, kupiga zile quick passes hakuziona, uwezo wa kwenda kuutafuta mpira mkisha upoteza hakuuona.
Yeah. Ndio.
Ndio maana ikawa rahisi kwa Moin Shabani kutekeleza malengo yake ndani ya dakika 20.
Ndio. Sawa.
Hapo ndio neno fitness. Yaani sijalimaliza. Hivyo ni vitu vichache. Tunaelewa vizuri?
Na kuelewa vizuri Florence Lenatus.
Yes, yani hapo kwenye fitness mimi nimeelezea fitness ya Mwinyi Shabani alikuwa anaizungumza ni kitu gani. Kwa hiyo Fadlu kipindi anazungumza kwamba hata akitaka mechi tuicheze hapa hapa, nafikiri hili ni moja ya jambo aliliona kwa wachezaji wake. Nakumbuka rafiki yangu mmoja ana uhusiano sana na wachezaji wa Al Ahly. Kipindi wanakuja kucheza na Yanga, mchezaji mmoja wa Al Ahly alimwambia wachezaji wa Tanzania hawana nguvu kabisa. Yaani ukishampushi tu chini. Na waamuzi kwa sababu wanalijua hilo, anasema umetumia nguvu kupitiliza. Ila hawana ile nguvu ya kwamba akikaa na mpira anaweza kukaa na mpira na wewe ukija kuutafuta mpira usiuchukue ule mpira, yeye akaondoka nao. Unaweza ukajiuliza ile game Mpanzu alikuwa wapi? Kibu alikuwa wapi? Hawa alikuwa wapi? Ndio neno fitness linaingia hapa katikati.
Okay.
Si unanielewa vizuri?
Yes, nakuelewa vizuri.
Yes. Sasa nini ambacho walifaidika nacho RS Berkane kwa press Simba, Simba wakapoteza mpira, wao wakafaidika. Neno fitness, hauna fitness tukaliona. Sasa maanake ni kwamba hii ni homework ya kwanza ambayo Fadlu Davids anapaswa kuweza kuifanyia kazi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo na mimi nitachambua hapa. Kila mtu ana sehemu yake ya kuchambua.
Sawa.
Sijui wafanye nini, sio wafanye nini.
Sawa, yeah.
Mimi Florence nitachambua hapa kwenye neno fitness. Sawa?
Yes.
Hasa unapocheza na timu ambayo inafanya sana high pressing, Cisco.
Okay.
Naelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri Florence Lenatus.
Jambo la kwanza tunasema ni quick pass. Pasi za haraka sana.
Sawa.
Unanielewa vizuri? Kwa maana ya sitegemei leo kuwaona wachezaji wa Simba wakikaa na mpira muda mrefu.
Nakuelewa vizuri. Yes.
Sawa?
Yeah.
Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Kwa hiyo mnatakiwa kuwa very quick katika kupigiana pasi za haraka. Katika kupigiana pasi za haraka kuna kitu kinaitwa ball of the movement of the ball. Off ya double F. Movement of the ball. Ili pasi za haraka hizi zitiki. Sawa Cisco?
Yeah.
Mnahitajika movement ya mchezaji asipokuwa na mpira. Nikishashika mpira, Mutale, Kibu, Mpanzu, wewe katika movement ambazo zitawapa space wao kureceive mpira na kuangalia wapi tunaenda.
Okay. Sawa.
Sio, unanielewa vizuri Cisco?
Nakuelewa vizuri Florence.
Kumbuka Simba na taski mbili leo. Kurudisha magoli mawili, kutafuta goli la ushindi.
Ndio. Sawa.
Taski tatu, kuruhusu usifungwe.
Sawa.
RS Berkane ana taski mbili. Kama walivyoeleza, lengo lao kutafuta goli ili kumuongezea msalaba Simba, lakini pia kulinda wasifungwe. Berkane wanaweza, hawashindi kwenye hilo. Kulinda tu wasifungwe. Alafu uwanja Amani New Amaan Complex wanaweza vizuri sana. Hata game mchezo hata 120 fresh wanaweza. Wamesha prove hilo. Sio, unanielewa vizuri?
Lakini sisi tunajua tulivyo tutashindwa.
Sasa hamna shida. Sasa ball, movement of the ball ndio kitu cha msingi kinapaswa kufanyika. Wakati ambao tunasema tutacheza pasi za haraka, it means lazima wachezaji wawe katika space ambazo ni huru wao kuweza kupokea mpira.
Yeah. Okay.
Sawa. Swali, Fadlu atafanyeje kutokana na aina ya uchezaji ambayo Berkane wanayo? Kwa maana ya kwamba Labir utamkuta mbele, Mehir utamkuta mbele, Musawi utamkuta mbele, si unanielewa?
Yeah.
Abdullah Kasal utamkuta mbele.
Sawa.
Asal pamoja na Musawi hawa ni mafullback. Manuiti naye kapona, amerudi. Kuna muda ulikuwa tunajiuliza hawa mbona wanacheza kama maforward? Wakawanyima space fullback wa Simba kufanya overlapping kwenye lango lao.
Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri Florence.
Sasa hapa ndo kuna taski nyingine ambayo ndo maana yule mtu alizungumza akaniambia, Florence, nataka kuona Simba anashindaje, point yake iko hapa. Florence amezungumza na kusema ya kwamba zinahitajika quick pass pamoja na movement sahihi timu iweze kupata matokeo. Vipi kuhusu fullback wa kikosi pamoja na wingsback wa kikosi cha RS Berkane ambao mara nyingi hawamruhusu mpinzani wao kukaa na mpira muda mrefu? Unapata option nyingine, wana uwezo wa kupiga mipira ya juu kwa maana ya kuwatafuta winga ambao wanakuwa mbele kwa kikosi cha Simba. Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua na wengine ambao mwalimu atachagua kuanza nao.
Okay.
Linawezekana? Jibu ni ndio au hapana.
Unaweka yote kwa pamoja, kwa sababu last game Simba alijaribu kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Si unanielewa vizuri?
Na kuelewa vizuri.
The question ikaja, akishaupiga ule mpira Kapombe akiwa ameshatangulia akaupokea Rabil au Yasin Mahir, itakuwaje akishapora ule mpira? Wanakasi, Kamara yupo ana uwezo wa kupiga mipira mizuri, ikamkuta Osama Lamlioui ni mzuri, akitani kushoto na kulia ameweka. Sijui unauona ugumu wa mechi unapokuja. Mimi nataka tu tuwaeleze watu uhalisia wa mechi husika. Tuache kulishana vitu ambavyo havipo.
Na kuelewa vizuri.
Ugumu upo sana.
Na tumekuelewa mpaka kufikia hapa.
Si unanielewa vizuri eh?
Yes.
Yes. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likawapa faida Simba ni switching position, kwa maana ya kubadilishana nafasi mnapokuwa uwanjani.
Ndio. Okay.
Hatutegemei kumuona Mpanzu akiwa katika eneo moja muda mrefu, Kibu Denis akiwa katika eneo moja muda mrefu.
Muda mrefu pia.
Sawa, hatutegemei kuziona hizo movement.
Yes.
Kwa hapa nimezungumza vitu vitatu ambavyo vinahitajika kufanyika at the same time: quick pass, movement of the ball, switching position. Yaani ni vitu vya haraka sana. Football ni kitu cha sekunde. Yaani kabla mpira, nishakuambia Cisco, kabla sijakupa mpira lazima ufikirie kwa nini unautaka huu mpira na wapi utaupeleka baada ya kupokea mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapaswa kufanyika ndani ya sekunde chache chache, timu ipate matokeo chache. Yaani unatakiwa kuhesabu sekunde
Sasa kabla hujaendelea, nataka nikuulize. Hivyo vitatu ambavyo vizungumza, kuna cha nne? Ni hivyo vitatu. Unaendelea kuvieleza, si ndio?
Vitatu, okay?
Unafikiri ndani ya klabu ya Simba chini ya Mwalimu Fadlu vinaweza kufanyika hivi?
Vinaweza kufanyika kwa sababu wana uwezo wa kuvifanya, wana uwezo wa kupata matokeo.
Na wachezaji wanaweza kufanya hivyo? Na wakifanya hivyo? Sawa.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo yaani ni vitu vitatu vinavyofanana vinatakiwa kufanyika kwa wakati huu mmoja na haraka iwezekanavyo.
Mmoja.
Kwa sababu mkidelay hawa watu wanafanya pressing, wameshapora mpira, wameondoka. Kumbuka task yao ya kwanza tupate goli, tumuongezee mzigo huyu mtu.
Ni kweli.
Ukishamuongezea mzigo, game itakuwa imemwelemea Simba.
Ni kweli kabisa.
Na ikitokea Simba kafungwa goli la haraka kabla ya yeye kumfunga RS Berkane, it means game haitokuwa tena na mvuto kwa kiasi kikubwa, kutokana na kwamba game plan ya Moin Shabani itakuwa imeshakwisha kufanikiwa, msalaba uko kwa Fadlu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Likifika swala la kuzuia, utawaenjoy RS Berkane. Si unanielewa vizuri Cisco? Kwa hiyo kwa Florence alivyoiona game iliyopita na namna nilivyoichambua na hii, ni vitu vitatu tu mimi naviona.
Nakupata vizuri. Sawa.
Si unanielewa? Lakini la mwisho hili nilipo kwa wachezaji ni commitment ya wachezaji.
Yes.
Kujituma kwenu uwanjani. Mcheze kama vile Simba hamtokuja kucheza tena mechi nyingine.
Tena. Yes.
Si unanielewa vizuri?
Na hapo kwa jambo la mwisho, inatakiwa Simba wacheze kwa ubora ambao toka tuione Simba inashiriki mashindano ya kimataifa haijawahi kucheza hivyo.
Yes. Yes.
Inatakiwa icheze hivyo.
Yes. Asante kwa kunisaidia. Leo tumefanya uchambuzi wote. Si unanielewa vizuri Cisco?
Yes.
So mimi nisiwe mzungumzaji sana. Si unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Mimi napenda sana kueleza uhalisia kwa kile ambacho kilitokea na nini ambacho nakiona ambacho Simba wanapaswa kufanya.
Ndio.
To me ni hivyo vitu vitatu. Sawa Cisco?
Yes.
Quick pass, switching position, movement of the ball. Ni vitu vya msingi sana. Sawa.
Wakivifanya hivyo shughuli imekwisha.
To me wanaweza kufanikiwa.
Sawa.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini cha mwisho ni commitment ya wachezaji wa Simba kwenye mechi hii.
Yeah.
Kucheza kama vile hamtowahi kucheza tena. Sawa Cisco? Ni kama mechi yenu ya mwisho, hamtakuja kucheza tena soka. Chezeni kwa ubora ambao umeuzungumza, hatujawahi kuona.
Yeah, ambao hawajawahi kucheza toka waanze kushiriki mashindano ya kimataifa.
Swali, unaenda kukutana na timu ambayo hata kwa mchezaji mmoja mmoja wanakuzidi ubora. Sawa Cisco?
Yeah.
Umeona task ilipo. Ndio maana the question is, issue sio Simba kushinda kwenye hii game. Simba anashindaje kwenye hii game? Ukiweka na issue ya uwanja, ni issue ya kisaikolojia. Unaona sasa hivi wana namna gani wanahamasishana, kuangalia namna gani ambavyo wanaika saikolojia sawa. Lakini mbaya zaidi mpinzani kaja kuongeza msumari mwingine pale pale. Anasema ya kwamba tumefurahi kutokucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tunacheza katika uwanja wa New Amaan Complex. Maana yake ni kwamba anawaambia wapinzani kuwa tuna self confidence ambayo ni kama hamjawahi kuiona. Yaani ni kama mtu, yani kama Mamadou Lamine Kamara ni kama amewaambia Simba kwamba sisi tupo nyumbani kama nyinyi ambavyo mpo nyumbani.
Nyumbani.
Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo
Yaani kama game inapigwa kwenye neutral ground.
saikolojia ya wachezaji wa RS Berkane ni nzuri sana, kwamba wanajua hii mechi Yani ni ngumu kwa sababu ni mechi, lakini atmosphere ya uwanja ina athari yoyote ya sisi kutokupata matokeo katika mchezo huu. Kwa hiyo to me nafikiri kwa muda ambao Fadlu ameiandaa timu kwa wiki sasa na haya ambayo nimeweza kuyazungumza, to expect kwenda kuyaona katika mchezo huu, na yanapaswa kuweza kufanyika kwa muda mchache sana timu iweze kupata matokeo.
Sawa.
Cisco, tusiongee sana, Simba yuko nyuma kwa goli 2-0, ana kibarua kigumu sana cha kufanya. Nafikiri itakuwa ni moja ya mechi bora kwa sisi kuweza kuitazama. Pengine msimu huu kwenye kombe la shirikisho hatujawahi kuona mechi bora kama Simba atacheza kwa ubora huu ambao sisi tunatamani kuuona.
Bana, hivyo ndivyo Florence Renatus ametupa uchambuzi mzuri na wa kina kweli kweli, umepata kumuelewa na kumsikia vizuri. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera ya Odo Nulu. Endelea kuwa nasi kwa sababu sisi tunakupa kilicho bora, lakini tukuambie tu ya kwamba mara nyingi huwa hatukupi kile ambacho nataka kukisikia. Sisi tunakupa uhalisia wa jambo ambalo linastahili wewe hulisikie. Kwa heri.